Mtazamaji wa Laxy TV, hapa ni uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, uwanja ambao ni makao makuu ya Azam FC, na huu leo nilafanyika hapa jambo kubwa sana, utambulisho wa Abdul Suleiman Sopu, mchezaji wa Kitanzania mwenye kipaji haswa ambaye ametoka Coastal Union ya pale Tanga, na leo anatambulishwa hapa Azam FC mbele ya mashabiki, na kama unavyosikia sauti hizo, ngoma ni nyingi na unafanyika utambulisho wa namna yake ya kipekee, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha thamani ya mchezaji kihusika zaidi. Abdul Suleiman Sopu amefika na mashabiki ni hao kama unavyoona, tawi la Zaka za Kazi. Shangwe ni kubwa kuelekea kumpokea mchezaji huyu wa Azam FC. Ni mchezaji ambaye mwenye kipaji kweli kweli kutokea Coastal Union na akitumikia pia timu ya taifa ya Tanzania. Utambulisho unazidi kuendelea na katika moja na mbili unamuona hapo Abdul Suleiman Sopu akifanya testing ya kuchezea mpira kama jinsi unavyoona hapo. Mashabiki ni wengi wamefika na shughuli za kumpokea bado zinaendelea kwa namna moja ama nyingine. Vibe ni kubwa. Abdul Suleiman Sopu huyo hapo akitumikia Azam FC kwa msimu ujao. Jezi nambari 60 akiwa ameivalia ni jambo ambalo la kufurahishwa kweli kweli kwa mashabiki wa Azam na wapenda soka wote. Kijana mwenye kipaji kama huyu kuitumikia club kama Azam FC. Sawa. Vibe ni kubwa kama jinsi unavyosikia hapo mashabiki wa Azam FC. Tawi la Zaka za Kazi. Kile kinachofanyika hapa ni mapokezi ya Abdul Suleiman Sopu, nyota wa zamani wa Coastal Union. Msimu ujao anakwenda kuwatumikia Azam FC wana lambalamba. Watoto wa Chamazi wanampokea Coastal, wanampokea Abdul Suleiman Sopu. Shangwe ni kubwa kuelekea mapokezi yake, na kama jinsi unavyosikia hapo mtazamaji wa Laxy TV, tuko hapa kwa ajili ya kujuza na kupa kila kinachoendelea kwenye uwanja huu. Utambulisho wa Abdul Suleiman Sopu, nyota wa zamani wa Coastal Union ambaye msimu huu anakwenda kuwatumikia, msimu unaofuata anakwenda kuwatumikia Azam FC akitokea Coast ya pale Tanga. Huu ni utambulisho wake, na kama unavyoona vibe ni kubwa. Hapa ni uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbagala. Mashabiki wamekusanyika hapa kwa ajili ya kumpokea nyota wao Suleiman Sopu akionyesha mbwembwe mbalimbali za kuchezea mpira. Hii ni utambulisho tu kuelekea msimu 2022 2023. Atautumikia uwanja huu kama mtoto wa nyumbani wa Azam FC. Amesajiliwa msimu huu na msimu ujao anakwenda kuwatumikia Azam akitokea Coastal Union. Ukumbukwe Sopu ndio mfungaji bora wa kombe la FA la msimu uliotamatika. Makofi kwa mashabiki akaendelea, ni kama hivyo unavyoona. Mtazamaji wa Laxy TV, tuko hapo kwa ajili ya kuhabarisha na kukupa kila kinachoendelea kwenye uwanja huu wa Chamazi. Azam FC wamemtambulisha rasmi Sopu kuwatumikia msimu ujao, msimu 22 2023. Hilo ni tukio la kupata picha na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Azam FC katika ule mwendelezo wa utambulisho wa Abdul Suleiman Sopu, nyota wa zamani wa Coastal Union ambaye msimu unaofuata anakwenda kuwatumikia Azam FC wana lambalamba, watoto wa Chamazi. Mashabiki wamefika hapa kwa wingi na furaha kwao ni kubwa sana kuelekea kwenye matukio ambayo atakwenda kuyafanya akiwa na Azam FC kama mchezaji wake rasmi. Mambo vipi brother?
Poa poa, mzima kabisa.
Mzima? Umetambulishwa Azam FC kutokea Coastal Union ambako uliwatumikia kwa msimu uliopita. Kwako hii imejengea nini, imekujengea nini kwenye moyo wako kwa kuwatumikia Azam FC msimu unaofuata?
Kwangu imejenga vizuri kwa sababu ndoto zangu siku zote ni kupambana ili niweze kufanikisha malengo yangu. Kwa hiyo kujiunga na Azam kwangu ni kitu kikubwa.
Ilikuwa ni ndoto yako kuwatumikia Azam FC kabla ya kumaliza na Coastal Union?
Yeah, pia ilikuwa ni ndoto yangu kwa sababu Azam ni timu nzuri na wachezaji wazuri, kwa na nimefurahi kujiunga na Azam.
Tangia umeanza kutumikia mpira wa Tanzania, kipaji chako kikubwa kimeonekana kwa wanamangush. Ilikuwaje wewe kuwaacha na kuitumikia Azam FC? Ilikuwa na huzuni kiasi gani?
Huzuni lazima niwe nayo kwa sababu Coast ni timu yangu na timu ambayo naipenda. Pia sikuwa na budi kuendelea kubaki Coast kwa sababu mpira ni kazi yangu. Kwa hiyo ilibidi mimi niweze kuondoka na kuiacha Coastal.
Kulikuwa na tetesi za kuhusishwa na Simba, lakini mwisho wa siku umejiunga na Azam FC. Hili swali lilikuwepo kweli kwa ilikuwa likizunguka kwa wanamichezo wengi kwamba Simba aliwahi kuattempt, lakini mwisho wa siku Azam wakafanikiwa kuchukua.
Yeah, ile swala kweli lilikuwepo, lakini nashukuru Mungu nimeweza kujiunga na Azam FC.
Performance yako kwa Coastal Union ilikuwa nzuri sana, kuibuka mfungaji bora wa kombe la FA la Tanzania. Unakwenda kutumikia Azam FC msimu unaofuata. Unafikiri performance itakuwa kama ile iliyokuwa msimu ulioisha?
Kikubwa mimi nachoomba ni support. Naamini nitafanya makubwa zaidi ya Coastal.
Kwa wale wataalamu wa mpira wanasema performance ya mchezaji kwa kwenye timu fulani ikiwa kubwa sio kwamba anaenda kufanya kuhamisha timu nyingine direct. Usajili ni kamari. Kwako hii ina ukweli kwamba unawezekana uka flop kwa Azam usifanye makubwa kama ilivyokuwa Coast?
Hiyo kwangu mimi sifikirii kwa sababu mimi ni mchezaji na kazi yangu ni mpira, kwa hiyo mimi nitaweza kupambana niweze kufanya zaidi ya Coastal Union.
Kwa tutegemea ukiscore mabao zaidi na zaidi.
Yes, yaani tegemee makubwa kutoka kwangu.
Mimi nikushukuru.
Asante sana.
Huyu alikuwa ni Abdul Suleiman Sopu, nyota wa zamani wa Coastal Union na sasa anaitumikia Azam FC akifanya makubwa sana msimu unaofuata. Mimi ni Hussein Mchomvu, umeenjoy. Sawa. Na tukio linafanyika hapa, mpira ule wa hat-trick kwenye kombe la FA finali anakabidhiwa hapa afisa habari wa Azam FC Zaka Zakazi. Huu ni mpira ambao Sopu aliupata kwenye finali ya kombe la FA na leo amepewa Zaka Zakazi ikiwa kama ni heshima. Nikuulize wewe Zaka, hii kwako imekaaje? Ni heshima nini?
Hii ni zaidi ya heshima, ni zaidi ya heshima kwa sababu huu ni mpira ambao finali, mashindano ya Azam Sports tangu yameanza haijawahi tokea hat-trick. Haijawahi kutokea hat-trick. Kwa hiyo hat-trick ya kwanza ndo hii, na mpira ninakuwa nao mimi kwa sababu mpira huwa anapewa mchezaji, unakuwa kwake. Lakini napewa mpira na huu unakuwa mpira wangu wa pili sasa kwa nao katika mipira ya kihistoria. Nina mpira uliotumika kwenye mechi kati ya Arsenal na Ajax, Ajax na Arsenal mwaka 2005. Na mpira ule ninao tangu 2006 nao mpaka sasa hivi nyumbani kwangu, ulisaidiwa na Thierry Henry. Na huu sasa napata mwingine kutoka kwa fundi Mr. Hattrick, ni jambo kubwa sana kwangu.
Mimi nimuulize yeye sasa. Why Zaka Zakazi kumpatia mpira?
Kwa sababu nimeamua kumpa yeye kama zawadi kwangu.
Ikiwa ni shukrani wewe kuitumikia Azam FC msimu unaofuata.
Yeah, ni shukrani kubwa kwangu na maana nikaamua nimpatie zawadi ya mpira.
Sawa sawa. Haya, umeona tukio hilo la Zaka Zakazi ukabidhiwa mpira wa hat-trick na Abdul Suleiman Sopu. Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Matukio bado ni mengi. Tutazidi kukupa. Zaka akijinadi hapo. Mpira upo Zaka?
Mambo ya kutosha, mambo yako.
Mgusa kidogo hapo tena.
Yenyewe mambo gani?
Hii ni Laxy TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Zaka machejo ni mengi. Mimi mwenyewe ninao ujue. Upo upo.
Fresh.
Kwa wakati mwingine tena, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Hii Laxy TV. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, nahodha, nyuma ya kamera ni Enos Town. Bye.
Majirani!